Wajumbe wamesaidia kukitangaza Chama cha Mapinduzi kweli kweli, mpaka wengine wakasema wajumbe sio watu. Kazi ya wajumbe ilikuwa sio ndogo, si ndio jamani? Mimi ninawapenda sana wajumbe. Wajumbe, hebu nyoosheni mikono hapa niwaone. Wajumbe safi! Wajumbe ng'ara! Wajumbe ni moto, ni moto wa kuotea mbali. Wajumbe wamemshughulikia Mwakyembe pale Kyela, wamemshughulikia. Si mliona kale kaklipu kake? Mpaka watu wanavyowataja wajumbe kama vile watu fulani hivi wamechoka choka, ila shughuli yao sio ndogo. Hao ndio wajumbe, si ndio jamani? Mmefanya kazi nzuri na kazi yenu imetukuka kweli kweli. Mlikuwa mnakipa mwongozo Chama cha Mapinduzi na mmekionyesha Chama cha Mapinduzi kwamba wajumbe ukiwaona unaweza ukawadharau, kumbe wana siku yao ya kunyonga, wanachinja vibaya sana. Kunishughulikia, mlinifundisha somo kubwa maishani kwangu. Nina uhakika kwa somo hili nitakuwa mkubwa zaidi ya leo. Ninawashukuru sana. Nawashukuru vile vile kwa kuwashughulikia na wabunge wenzangu hapa wengine. Nawashukuru kwa hilo, kwa niaba yao. Nilikuwa naongea na ndugu yangu pale, mzee wa Costa Mbili, rafiki yangu sana, Costa Mbili. Siku ile kwenye chumba cha kupigia kura nilikuwa nimekaa naye karibu pale, tunabadilishana mawazo. Ananiambia, mheshimiwa, nitakushughulikia wewe, haijawahi kutokea. Nikamwambia nakutakia kila la heri. Lakini nikamuuliza, unaijua siasa vizuri kweli kweli au unaisikia sikia vipi? Ananiambia, mheshimiwa, nimejipanga, nimeonana na wajumbe, wamenihakikishia 100%. Nikamwambia nakutakia kila la heri, ushindi wako ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Sawa bwana. Sasa rafiki yangu Mwamakula, mzee wa Costa Mbili, wajumbe wakafanya yao, akatoa sera zake pale za Costa, tukacheka sana pale kwamba akiwa mbunge atanunua Costa Mbili. Nikamwambia umetoa ahadi kubwa na nzuri kweli kweli kwa wajumbe, lakini wajumbe wana yao moyoni. Anasema mheshimiwa, nashinda, subiri subiri. Basi bahati nzuri Mungu anajua mimi ni muda wote nilikuwa naye kwa sababu nilimpenda spirit yake, ule moyo wake wa mapambano niliupenda. Nikamwambia napenda jinsi unavyofanya kazi zako. Tukakaa pale karibu wakati wa kuhesabu kura. Adeni, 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 Silinde moja. Adeni, Silinde, Silinde, Adeni, Silinde. Sasa mjumbe akala kura hii moja, mzee wa Costa Mbili. Nikamuuliza pale pale pembeni, vipi mzee, umenipiga hapa au wewe? Akaniambia, kaka, nimeumia kuliko kitu chochote maishani mwangu. Nikamwambia hii ndio siasa, si ndio bwana? Hii ndio siasa. Palikuwa na wajumbe wazuri pale, wana degree 3 PhD. Wameweka maneno, nimesoma huku, nimeenda China, sijui huwa ni baba. Mtu anakula sifuri. Wajumbe hawana muda, wewe toa elimu yako, weka gari mbili, lete ofisi. Wajumbe wana yao moyoni. Wajumbe sio watu.
Tayari kweli kweli wajumbe.
CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo wajumbe mlioifanya wajumbe, mimi ni waahidi chama, kwa sababu sasa kimeamua kwamba pamoja na kazi kubwa nzuri mlioifanya, lakini wakaenda wakaangalia vitu vingi, lakini katika vile vingi sio kwamba mimi ama Condester sisi ni bora zaidi kuliko wao wengine. Hapana.
Yaani kama kuna mgombea atakwambia mimi ni bora, huyo hatufai, hastahili kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sisi sio bora. Sijui ni nini kamati kuu waliona, sijui ni nini halmashauri kuu ya taifa NEC iliona, ila kikubwa naweza kusema mchango wa Mungu ulikuwa mkubwa kufanikisha CCM inashinda majimbo yote. Kwa hiyo kwa kazi kubwa iliyofanyika, mimi nampongeza sana kaka yangu, rafiki yangu Mheshimiwa Aden Mwakyonde. Amefanya kazi kubwa sana ndani ya CCM. Hauwezi kupuuza mchango wake kwa hiki chama mpaka kimefikia hapa siku ya leo. Amefanya kazi kubwa. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hata mimi wakati nahamia Chama cha Mapinduzi, wakati nasema sasa nakwenda kugombea Tunduma, nilikuwa najua kisiki kiko sehemu gani, nilikuwa najua kwa sababu ni mwanasiasa mzoefu. Lakini nikasema pamoja na uzoefu na nini, acha niende nikashiriki, nije nijitangaza, mnione jamani, na mimi mwenzenu, mimi sio adui yenu. Kwa hiyo nimekuja, sikuja kwa nia ya kuharibu, nimekuja kwa nia moja ya kutengeneza. Wale mnaosoma maandiko wote mnajua Paulo alikuwa muuaji, mtu mkatili kabisa, lakini alipogeuka na kumfuata Yesu Kristo, alipookoka, ndiyo aliyehubiri na kuokoa walio wengi. Na haya maisha tunayoyaishi yapo kwenye maandiko. Kwa hiyo wakati mwingine hata zile hukumu zilikuwa ni kwa sababu hakuwa pamoja na sisi, lakini kuna vingi na nyinyi mnaweza mkawa hamvifahamu, kwa sababu sio lazima mvifahamu. Mwingine anaweza kuwa yuko Chadema lakini kumbe yuko CCM, lakini nyinyi hamwezi kujua. Lakini mnashangaa huyo mtu akamatwi miaka 10, afanywi chochote, hakuna mtu ananani. Nyie mnatoa macho, mnapeleka kesi polisi, afu mwanaume akamatwa. Mjiulizi? Au mlikuwa mjiulizi maswali kidogo? Sio kwamba zile kesi zilikuwa zinatokea kule, unaweza kuona na mimi niko eneo la tukio, lakini sitakamatwa na wala sitapelekwa popote. Sasa wengine hatuwezi kusema sana, lakini niishie kusema tuko pamoja kwa muda mrefu. Sasa mimi siwezi kusema labda niwaombe msamaha kama kuna jambo mlinikosea. Hamjawahi kunikosea. Mimi ndio naweza nikawa nimewakosea sana nyinyi. Nawaomba mnisamehe. Nawaomba mnisamehe sana. Hapa Mheshimiwa DC wakati anazungumza alikuwa anasema kuna watu walichanua nguo, kina baba walipigwa, walifanya nini? Walipigwa wakati nikiwa mimi vile vile ni kiongozi. Ndio mambo nayoyaomba msamaha kwa niaba, sikufanya mimi, kwa sababu moja ya mambo ambayo nilikuwa ninayapinga ndani ya Chadema ni sera za kupigana, kuleta fujo. Mimi sio muumini wa fujo, sio. Mama Debo anajua. Mama Debo muda wote nikiwa mbunge wa Chadema anakuwa pamoja na mimi. Basi hebu niondolee inzi wako, naambia jamani, muwe wastaarabu. Na hakuna mtu vile vile katika Tunduma hapa miongoni mpo wengi mmefanya kazi kubwa, lakini hakuna mtu alikuwa na ujasiri wakati huo cha CCM, mtu anaogopa kuvaa nguo kama Mama Debo.
Kwa sababu nilikuwa namuona anatinga nguo yake alafu anaenda pale pale kisimani kata. Nifanyeni mnachotaka kunifanya. Ni ujasiri, ni kulinda imani. Anapaswa apewe pongezi. Ingewezekana kungekuwa na tuzo, angepewa tuzo ya kupitia maumivu makali. Kwa hiyo wapo wengi, lakini huyu nimetoa mfano. Hata Mheshimiwa Mwavilenga kuna siku tukiwa kwenye msiba kule Sogea, wakawa wanataka kumzuia kuzungumza. Nikawaambia Chadema, mnafanya makosa, hata kama amehama ni haki yake, ndio kiongozi wa eneo husika, mnamzuiaje? Hamna kuwapa fursa. Lakini nikagundua makosa makubwa niliyafanya mimi, kuweka viongozi ambao hawana uwezo, niliyafanya. Sasa kukosa elimu sio kosa, kwa sababu kabla ya kuleta mifumo rasmi ya elimu, waliokuwa wanatuongoza hawakusoma kabisa, hawakusoma hata darasa moja. Lakini zamani watu walikuwa wanaangalia kiongozi kutokana na hekima yake, busara yake ya kuongoza na namna anavyoweza kujishusha kwa watu anawaongoza. Sasa unaweza ukawa darasa la 4 au la 7, lakini unapaswa uwe na hekima. Ukikosa hekima hufai katika uongozi, hufai. Sasa bahati mbaya, walio wengi chama cha Chadema wakawa watu ambao hawana hekima, hawana busara, wamelewa sifa, wakaamini kwamba yani mtu kuwa diwani anaona kama amemaliza maisha hapa duniani, au mtu kuwa mbunge anaona kama vile tayari ameshakuwa sijui nani hapa duniani. Yale makosa nikasema sasa na kwenda kusaidiana na watu wa Tunduma kuyarekebisha, na tutaifanya hiyo kazi. Sasa hivi tembeeni popote kifua mbele. Ni hivi, kabla matokeo hayajatangazwa alikuja mgonjwa hapa Tunduma. Mgonjwa mnafahamu, aliyepigwa risasi. Alipokuja watu wakawa wengi, watu wakanitumia, Silinde, umeiona hiyo? Sasa hivi unajisikiaje? Unaona nyomi hiyo? Hamwezi kushinda. Nikawaambia tarehe 28 mwezi wa 10, si ni miezi miwili kutoka sasa, subirini najua kazi ya CCM. Na wathibitishia tunakwenda kushinda ubunge, tunakwenda kushinda kata zote, tunakwenda kushinda kata zote. Na kama mnabisha, simsubiri, shughuli zinaanza tarehe 25, tunashinda. Ile furaha ya CCM iliyokuwepo miaka yote itarudi mara mbili yake, itarudi mara mbili yake. Na ndio maana hapa Mheshimiwa Katibu wakati anazungumza, ili mshinde kwenye masharti mengi nilikuwa nasoma hapa, umoja ni ushindi. Lakini kile kitu kuna baadhi ya wana CCM, sio wote, hawatekelezi. Mimi ushindi wangu wa mwaka 2010, mimi nimetoka shuleni mwanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nimetoka nimekuja, jamani, na mimi tu nigombee, nijitangaze, watu wajue kwamba wana mtoto wao. Nilikuwa najitangaza, Sikuwa na nia ya kushinda. Wakati huo CCM wamepita kata 8 bila kupingwa, wana tayari wana halmashauri. Sina hili wala lile. Ndio mambo mengine unasema ni Mungu tu akipanga linakuwa. Nimeanza kugombea, wagombea wa CCM walioshindwa ndio wakanipa gari, wakanipa fedha, wakanisaidia kwenye kampeni. Kwa hiyo kilichoshindwa uchaguzi ule ni CCM, sio mimi. Ndio maana wale watu wanaohukumu kwamba huyo ndo ametuadhibu, mimi sikuadhibu, mlijiadhibu wenyewe kama wana wa Israeli wanapofanyaga makosa. Kwani nasema uongo? Siwezi kuwataja mlionipa pesa na magari, siwezi kuwataja hapa, ni siri yangu, kwa sababu nikiwataja nitakuwa na mimi sina ubinadamu. Lakini ndio mlinipa ushindi. Kwani walinipa Chadema ilikuwa na wanachama wangapi? Wakati ule tunakwenda kushinda 2010, katibu, CCM Momba ilikuwa na vijiji vyote 72, Tunduma ilikuwa na mitaa 42, jumla mitaa.